Niko katika meza nyingine ya magwiji wa filamu nchini Tanzania. Wameifanyia vingi sana industry ya Bongo Movie na wanaendelea kufanya vingi kwa nafasi yao. Niko na Mr. Kelvin na dada Nikita. Jamani, heshima yenu.
Salama tu.
Dada Nikita, shikamoo. Matatu hivi amepita, lakini hamkuonekana.
Marahaba.
I mean, nini hasa ambacho kimewavutia mpaka mkaamua kunyanyua mguu na kufika katika eneo hili hapa?
Vitu ambavyo vimetuvutia ni vingi, especially tukio lenyewe kama hivyo unavyoambiwa, Ongea na Mama. Ni tukio kubwa la kihistoria, ni tukio ambalo halijawahi kutokea kwa upande wetu. Kwa hivyo ni tukio si la kuacha, ni tukio ambalo linahitaji mchango wetu sote. Kwa hiyo lina umuhimu mkubwa na ndio maana umetuona.
Mr. Kelvin bwana, wewe ni gwiji katika hii industry. Umeifanyia vingi sana na naamini ukipata nafasi ya kuongea utakuwa una vingi kulingana na ukubwa wako na ambao ume experience katika industry. Ukipata nafasi ya kuongea utamshauri nini mama, au utaongelea changamoto gani?
Vitu vya kuongea viko vingi, lakini cha kwanza nitaanza na elimu. Elimu ya wasanii, yani maana yake nini? Unajua sisi tunafanya film, kazi tunayoifanya ni kubwa, lakini vipato vyetu vimekuwa vichache. Kwa hiyo tutaomba pia serikali itupie macho upande huu ili kwenda kuangalia ni jinsi gani inaweza ikaboresha upande wetu.
Dada Nikita, uko kimya sana kwenye game. Umejipa likizo ama nini kinasumbua?
Kila kitu kina wakati. Kwa hiyo wakati ukifika utaniona tena.
Kuna kipindi ulikuwa unapiga hadi filamu za mapigano. Kwa mwili huu sasa hivi tunaweza kurudi tena kule?
Ulishawahi kumwona mtu anajifunza baskeli afu anasahau?
Kwa hiyo sasa hivi zikija movie za mapigano unaweza, lakini kasi naona kama itapungua kulingana na weight sasa hivi.
Weight ni sawa nayo na pumzi naweza nikasema labda sina, lakini sitarajii mtu akanipa movie leo akaniambia nikarekodi kesho.